Mwaliko huo ameutoa wakati akiongoza adhimisho la ibada ya Misa Takatifu ya siku ya Familia iliyoambatana na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya miaka 50 ya Jubilei ya Parokia ya Mwanjelwa tangu kuanzishwa kwake mwaka 1971.
Familia lazima ijikusanye pamoja, iwe na umoja, ishirikiane ili iweze kukua. Lakini kama ndani yenu kuna kusibishana, basi kasi ya maendeleo haitakuwepo. Tutakuwa tunarudi tu nyuma kama familia na parokia. Leo siku ya Jubilei yenu mjitathmini namna gani mnaweza kwenda mbele, na nguvu yoyote inayozuia maendeleo muihudumie kichungaji ili muondoke pamoja. Ndio sinodi ya familia, ndio sinodi ya parokia, sinodi ya kanisa.
Kwa upande wa watoto wasio na makazi, Askofu Nyaisonga ameendelea kuwasihi Wakristo na familia ya Mungu kuepuka kutokuwa chanzo cha mahangaiko ya watoto.
Mitikisiko inayotikisa familia. Hata hawa wazazi ambao wameamua kwa makusudi yao kukaa majumbani, utukufu wao unapotea, haki zao zinapotea, na wanawanyima baraka watoto wao. Familia takatifu, ili iwe takatifu, familia inayomcha Mungu, lazima kutafuta utakatifu ndani ya familia, kutafuta utukufu ndani ya familia, kuitafuta haki na kutafuta baraka ndani ya familia.
Aidha, amezungumzia swala la ajira linavyoweza kuwa chanzo cha mafarakano, kuvunjika kwa ndoa na hata kusababisha kuwa sababu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Katika siku ya Jubilei na siku ya familia, basi tuwe na sala za pekee kwa ajili ya familia ambazo zina mitikisiko ya misukosuko, zinahangaika. Mwenyezi Mungu aliyeziunganisha kwa neema yake azipiaishe. Lakini pia tuwaombee watunga sheria, tuombee nchi yetu, tuombee serikali, yale ambayo ni muhimu katika jamii na katika familia kwa ujumla yapewe uzito na yasimamiwe kwa haki.
Askofu Mkuu Nyaisonga amewaalika Wakristo na familia ya Mungu kuendelea kuiombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili iendelee kuwatendea haki wananchi wake.